Leo tunazungumzia kijumba hichi hapa, kijumba fulani amazing fulani hivi, kijumba kimenyoka, kijumba chenye muonekano. Alafu bei haina maumivu sana. Bei yake inavyosemekana ni shilingi milioni 75 kutoka kwa muhusika mwenye mali. Ameniambia nyumba yake nianzie bei shilingi milioni 75 pesa za Tanzania. Njoo kague nyumba, njoo na engineer wako, njoo na fundi wako unayemwamini, njoo kague nyumba, njoo pitie nyumba. Nyumba iko vizuri, nyumba iko poa kabisa. Nyumba iko katika mtaa mkubwa kabisa, ni mtaa wenye mazingira mazuri. Twende ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi yalivyo. Ukapate kuona mazingira ya nyumba jinsi ilivyo, mda wangu. Nyumba iko hivi, nyumba iko sawa kabisa. Haya ni mazingira yetu ya nje, tunazunguka nje, tunaanza nje afikisha baadaye tunaenda ndani ukapate kuiona nyumba. Ipo hivi. Mazingira yake yako hivi. Umeona nyumba hiyo? Nyumba poa kabisa. Bei ya nyumba shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania. Bei ya nyumba shilingi milioni 75 pesa za Tanzania. Nyumba iko vizuri kabisa muda wangu. Haya ndo mazingira yake yanavyoonekana kwa nje. Mazingira ya nje ndo kama yanavyoonekana. Nyumba hii hapa, nyumba yenye vyumba vinne vya kulala, dining room, sitting room. Iko hivi. Twende nikupeleke ndani moja kwa moja. Mazingira ya ndani ndo hivi. Unaona mazingira jinsi yalivyo muda wangu. Nyumba hapo nyumba kali sana. Unaona mazingira yalivyo hayo. Mazingira yako poa. Dalali wako Hakwea Hakwea TikTok, Instagram Dalali Hakwea Hakwea, YouTube Dalali Hakwea Hakwea. Tuzunguke nje kisha baadaye turudi ndani tukapitia nyumba mazingira jinsi yalivyo. Huku tukiwa tunaambatana na namba za simu 0737 61 43 71, 0765 50 70 40, 0713 96 62 96, 0787 96 62 96. Namba zote zinapatikana WhatsApp, zinapatikana Imo. Nyumba ndo kama inavyoonekana, muonekano ndo kama hapa. Nyumba hapa inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi. Dar es Salaam Mbagala Chamazi. Parking ya gari kama inavyoonekana, unaweza kupaki gari hata zisizopungua gari 4 hapa. Hapa pa kuoshea vyombo hapa. Twende ndani moja kwa moja muda wangu kapate kuona mazingira ya nyumba. Nimeingilia uani, hapa ni jikoni. Jikoni ile hapa. Kama inavyoonekana. Jikoni hapo mazingira yako poa kabisa. Hapa ni jikoni. Bei ya nyumba shilingi milioni 75 pesa za Kitanzania. Hili ni agizo kutoka kwa mwenye mali, kutoka kwa mhusika. Hapa ni dining kama panavyoonekana. Dining yetu safi kabisa hii hapa. Chakula kinatoka jikoni pale kinakuja dining. Kutoka dining unakuja sitting room hapo unaangalia TV nini, maisha mengine yanaendelea. Huu ni mlango wa kutokea mbele. Huu ni muonekano wa ndani kama unavyoonekana muda wangu. Nyumba iko safi kabisa, nyumba iko poa. Njoo na fundi wako, njoo kague nyumba. Njoo na engineer wako, njoo kague nyumba. Ipo hivi. Kwenye corridor nimepita, nakuja kwenye chumba hicho ambapo ni master. Hii ni master. Master kubwa tu, master ambayo iko vizuri kabisa. Corridor nini, nyumba iko poa. Haya ni mazingira ya chooni. Choo cha master. Yes, mda wangu. Boss vipi kiongozi? Nilishazipata funguo. Nimezikuta kwenye nini pale? Ni choo, chumba cha kawaida, chumba cha kawaida. Unakuja choo cha public hichi hapa. Unakuja hapa chumba tena kingine cha kawaida wastani. Nyumba yetu ina vyumba vinne vya kulala. Vyumba vinne vya kulala. Katika vyumba vinne hivyo chumba kimoja ni master. Ina choo cha public, ina dining room, ina sitting room, ina store. Nyumba iko vizuri kabisa. Ni njoo na milioni 75 unakabidhiwa nyumba. Kazi yako ni kuja kudeki na kuingia kulala tu. Ikibidi hata kudeki tutakudekia. Nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, Mbagala Chamazi.
Kituo unatakiwa ushuke Maji Matitu, kisha unatakiwa ushuke Mzambarauni kabla hujafika Mbagala, hujafika Chamazi Magengeni, hujafika kwa Mkongo, hujafika Mzambarauni. Yani ukishafika Mzambarauni ndio kituo cha kushuka. Ukishashuka hapo unapokelewa, unaletwa kwenye nyumba. Pana mita kama 900 kufika kwenye nyumba yetu. Mita kama 900 hivi kufika kwenye nyumba, mdau wangu. Yes. Nyumba iko poa kabisa, dalali wako Hakwea Hakwea. Leo nimekuleta kwenye mjengo mkali kabisa, jumba fulani amazing chapa. Cha kikota kota fulani yani hivi hapa. Naomba niwatakie jioni njema, Mwenyezi Mungu awabariki sana na wapenda one love kwa kunifuatilia TikTok, kwa kufuatilia Instagram yangu, kwa kufuatilia YouTube yangu. Dalali Hakwea Hakwea, hakuna dalali Hakwea mwingine isipokuwa ni mimi peke yangu, hakuna anayetumia dalali Hakwea. Nawapenda sana, Mungu awabariki, jioni njema, asante.